Majibu ya maswali muhimu unayopaswa kuyafahamu. Kati ya maswali ambayo ni muhimu sana kujiuliza ni kuwa hivi ni kwa nini kila mtu anapenda kufanikiwa ila ni watu wachache sana ndio wanafanikiwa? Majibu ya swali hili yanasaidia kumfanya mtu aweze kufikiria na kujua wapi anakosea ili aweze kujirekebisha. Kama bado haujafanikiwa na hutaki kujifunza, basi ujue hautaweza kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Ukweli ni kuwa kuna sababu mbalimbali ambazo zinawafanya watu washindwe kufikia malengo yao na huwa zinatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Lakini zipo sababu ambazo zinafanana kwa watu wengi zinazowakwamisha kufikia malengo yao. Leo ningependa tuangalie sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa na maono madogo mno. Les Brown, mzungumzaji maarufu nchini Marekani, aliwahi kusema, "Most people fail in life not because they aim too high and miss, but because they aim too low and hit." Kimaanisha watu wengi kwenye maisha hawafeli kwa sababu wanalenga mambo makubwa na wanashindwa, bali wanakuwa na malengo madogo na wanayapata. Hatua ya kwanza mafanikio ni kujua kuwa hakuna kitu kinachoweza kukuzuia kama kweli umedhamiria kufanikiwa katika jambo fulani. Amua kuvunja mipaka ulionayo kwenye akili yako. Usikubali historia yako, umri wako au elimu yako ikuwekee mipaka. Amua kuweka malengo ya juu sana kuhusu maisha yako. Usikubali kuwa mtu unayeweka survival goals, malengo ya kusukuma siku ili uendelee kuishi. Uwe mtu unayeweka significance goals, malengo yanayoleta tofauti katika maisha yako. Weka malengo ya kufanya biashara kimataifa. Weka malengo ya kuwa mfanyakazi wa mashirika makubwa duniani. Weka malengo ya kuwa bilionea. Weka malengo ya kuwa na viwanda. Yaani, weka malengo ambayo yataanza kukukosesha usingizi. Ukigundua una malengo lakini hayakushughulishi kabisa, ujue umaskini unakunyemelea. Yachunguze malengo yako leo. Hivi kweli ni malengo ya kuleta utofauti maishani kwako ama ni malengo ya kukusaidia kusurvive tu? Jambo la pili ni kutotumia muda kujijenga binafsi. Hivi ni lini mara ya mwisho ulisoma kitabu cha kukujenga? Ama ulifanya kozi ya kujijengea uwezo, ama ulihudhuria semina au mafunzo ya kuongeza ujuzi katika field yako? Kuna watu mara ya mwisho wamesoma kitu kuhusiana na taaluma yao ni siku ya mtihani wao wa mwisho. Kuna watu wanajibaraguza, wanataka kufanya biashara lakini hawajawahi kusoma, kuhudhuria semina ama hata kutafuta kujifunza kwa wafanyabiashara waliotangulia. Wako tayari watatumia 100,000 kununua nguo mpya, ila si kwa kutumia 20,000 kununua kitabu kinachohusu biashara. Hapo hauhitaji mchawi kujua kwamba utafeli kwenye maisha. Watu wengi huwa wanatumia muda mwingi kufanya shughuli, yani activities, badala ya kutumia muda mwingine kujenga uwezo na stadi zao za maisha, yani self development. Kwa sababu hiyo, watu wengi humalizia maisha yao ya duniani wakiwa wanatumikia ndoto za wengine, huku ndoto zao zikiendelea kufa. Hii ndio maana Farrah Gray aliwahi kusema, "Build your own dreams or someone else will hire you to build theirs." Kimaanisha uwe busy kujijengea ndoto yako, ama sivyo mtu mwingine atakutumia kuijenga ndoto yake. Swali, je, uko busy kujenga ndoto yako ama uko busy kujenga ndoto za wengine? Ni ukweli usiopingika kuwa kuna wakati katika maisha yetu tunaweza kujikuta tunajenga ndoto za wengine huku tunajiandaa au kujifunza kuzijenga za kwetu. Swala la maana katika mazingira hayo ni kuwa na mpango maalum wa kila siku kuhakikisha unachangia kitu katika ndoto yako ili siku moja ndoto yako ikuajiri. Napenda sana msemo wa Jim Rohn, mwalimu huyu wa mafanikio, aliposema, "Work harder on yourself than you do on your job." Akimaanisha fanya kazi ya kujiboresha zaidi wewe mwenyewe kwa bidii kuliko unavyofanya bidii katika kazi yako. Watu wanaofanikiwa katika kutimiza malengo yao ni wale ambao kila wakati huwa wanajiuliza, hivi nifanye nini kuboresha uwezo wangu? Usikubali leo ipite bila kufanya kitu kitakachoongeza uwezo wako katika eneo fulani la maisha yako. Usikubali siku ipite bila kufanya kitu kinachochangia kusogeza hatua moja kuelekea katika ndoto yako. Na kujifunza zaidi, unaweza ukatafuta vitabu vyangu vinavyopatikana ili uweze kujifunza zaidi. See you at the top.